Tusalimiane ndugu zangu, naomba tusalimiane Kanioga. CCM oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa diwani wetu oye! Kanioga safi! Nawashukuru sana ndugu zangu wa Kanioga. Kwanza nimefarijika sana na nimefurahi sana asubuhi ya leo kufika hapa Kanioga. Ninatambua kwamba watu wa Kanioga ni wachapakazi, na mida hii huwa mnapenda kwenda kwenye bustani zetu kuendelea kujiendeleza kilimo, kiuchumi kwa ajili ya familia zenu na kuendeleza taifa lenu. Lakini mmetenga muda asubuhi hii mmetusubiri. Ninawashukuru sana ndugu zangu wa Kanioga. Asanteni sana kwa upendo mkubwa. Hapa mimi ninatambua maji ya kunywa mnayotumia ni ya visima, si ndio? Lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais. Hapa ninavyowaambia tunao mradi mkubwa wa maji ambao ule wananufaika miji 28. Mradi umeanza kazi hapo Igawa, na ninyi wana Kanioga ni wanufaika. Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 48 ili mradi ule uanze pale. Ni fedha nyingi, si ndio? Pindi mradi ule unapokamilika, wana Kanioga sasa na ninyi mtakuwa na uhakika zaidi wa kupata maji. Najua mnapata maji, lakini sio kwa wingi ule. Kwa hiyo baada ya mradi ule kukamilika, nyinyi wana watu wa Lugelele mkiwemo na Kanioga, wenzetu wa Rujewa, Ubaruku, wote wanakwenda kunufaika kwa mradi mkubwa. Dr. Samia oye! Lakini ndugu zangu, mimi ninatambua ninyi huku ni wachapakazi, ni wakulima na mnapenda kulima huku mpunga na bustani. Kwa hiyo ninyi msimu mzima huwa mnapenda kulima, na ninatambua Mheshimiwa Rais kwa kuona hilo ameshaleta, kama Mheshimiwa babangu Kita alivyowaambia pale. Hapo kuna mradi wa Msesule hapo wa skimu ya umwagiliaji na unapita hapo, si ndio? Ule mradi wanufaika na ninyi mpo watu wa Kanioga, si ndio? Pindi mradi ule unapokamilika mtaweza kupata kilimo cha uhakika watu wa Kanioga. Padogo hapo.